Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea habari mbalimbali zinazotrend sana mtaani bana. Tupo na tukio la mama yetu Mama Salama bana, tumeona asubuhi asubuhi sana akiwa na binti Hadija bana. Hadija kidogo naona leo mama kumtolea uchovu, akasema haiwezekani, lazima useme mama alipo. Lakini na sisi tukasema hapana, hatuwezi kuondoka hivi hivi, lazima mama atuambie mama Hadija yuko wapi. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko poa? Lakini maisha yanaenda,
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
naona saizi uko fresh kabisa, jambo la heri.
Nganganga kabisa.
Okay, twende direct kwenye issue ambayo imetuleta hapa Mama Salama, issue ya Hadija. Hadija amekuja analalamika sana akiwa ni ana hali fulani hivi ambayo sio nzuri, imefikia hatua mpaka amelia akimtaka mama yake. Kwanza tuanze hapo, mama Hadija yupo wapi na huko aliko anaendeleaje?
Mimi unaniuliza mama Hadija yuko wapi? Mimi.
Tunafahamu.
Yaani nacheka kama vile mazuri. Kwa kweli habari ya mama Hadija yuko wapi sijui. Tangia ile juzi nilivyopigiwa simu na mwandishi nimuonee pale na sijamuona tena wala sijafuatilia tena wala sijataka kufuatilia tena. Kiukweli tu niwe muwazi kwa hiyo.
Ila tunafahamu kuwa mama Hadija na wewe kuna kitu fulani hivi mlifanya. Yeye alikufanyia na wewe umeamua kumlipiza. Kidogo nahisi kuna taarifa fulani utakuwa unazifuatilia ujue anaendeleaje, labda ile tumbo limepungua au limekuwa kubwa kiasi gani. Hamna chochote ulichofanya kumfuatilia kujua anaendeleaje?
Tena taarifa ya tumbo kuwa kubwa ndo namsikia mwanae leo. Hivyo anavyoliongelea hapa. Ndo nimemsikia leo na ndo nimejua kumbe lile tumbo bado pambe. Lakini nilikuwa sijui chochote kuhusiana na tumbo. Niwe muwazi tu kwa hiyo.
Kwa hiyo wewe ulivyofanya ukaondoka ukaendelea na maisha yako.
Mimi sitaki kwa nini nijue? Mimi sina uswahili huo aliokuwa na wewe kuja kunisanifu. Sina roho hiyo.
Mimi nitarajia utafanya follow up ujue anaendeleaje, na kama tumbo limepungua ulipanue zaidi, na kama unaona tumbo halifai unasema labda sasa inanamia kwenye miguu, yani hata usitembee. Mimi nijua kuna vitu fulani utaifanya zaidi ya hivyo.
Siwezi hivyo, nilishafanya nikamaliza hapo na sijafanya mimi, anafanya alionitibu mimi, ndo nilimuomba na mimi naweza nikafanya malipizi ya aina yoyote, akaniambia inawezekana. Kwa hiyo ndo yeye anafanya huko, mimi sina nilichokifanya. Zaidi ya tu mimi nilikuwa naendelea na ratiba zangu kwa sababu tayari nilikuwa mimi mwenyewe niko ndani ya ugonjwa. Si unanielewa? Ila sasa kwa Hadija kuja kunijia juu, kuja kuniuliza mimi mama yake, na kati anajua reality kabisa mama yake ni mchawi. Na wachawi hawafuatanagi mchana sana. Wachawi wanachukuanaga usiku, labda wenzake wameenda kumtibu yeye hajui. Sababu nisemeje mimi namuweka wapi? Sijawahi kufuga misiko sababu sina itikeli hiyo. Na kila siku nasema mimi ni mshirikina, mimi sio mchawi kama wao wanaojitrendisha wa mwanalumango, sijui wa nini, sijui wa nini. Mimi siko hivyo. Mimi nimefanya malipizo sababu nimeteseka ndani ya muda mchache na nikatumia gharama nyingi kuliko nilivyotegemea. Sababu tiba ilikuwa inahitaji dawa. Ilifikia sehemu mpaka nasaidiwa na watu. Lakini sasa yeye akawa anaona tu ni kawaida. Yeye anatibiwa na mizimu, mimi sitibiwi na mizimu asichokijua. Kwa hiyo anatakiwa akakae chini akashike tunguli zao za kichawi, awaulize mizimu, mama yuko huko? Wanaweza kawa akamjibu.
Lakini kwa lile pigo alilopigwa ni rahisi sana kupona au itakuwa kazi?
Yule ni mtu wa mizimu. Kwa hiyo sitaki kumdiskasi sana, kumzungumzia sana, lakini hivyo ni mtu wa mizimu.
Kwamba mtu wa mizimu si ategemea na mtu wako wewe mwenyewe yupo ana nguvu kiasi gani, au yenyewe haihusiani kabisa?
Kiukweli mimi sitaki kujua kwamba ataponaje, itakuwaje, hiyo mambo ya kupona itakuwaje, anajua yeye na ndugu zake. Na yeye na watu wake. Hasa ule mtoto kujizima data kuja kwangu mimi kuniulizia mama yake ndo aliponichosha. Ila kwa ule mdomo wake ule na kila kielele chake na kujifanya ananiweza nje ndani, atafurahia show.
Mwanzo Hadija alikuwa anakuogopa sana. Hadija alikuwa ni mtu fulani hivyo kuogopa sana. Ukimtajia tu Mama Salama, yani anaogopa kabisa, kwamba mimi yule mama anamheshimu, mimi yule mama anamuogopa. Wewe unahisi hapo katikati, kwa nini Hadija anashindwa kukuheshimu saizi? Kwa nini Hadija hakuogopi au anakumudu saizi?
Kipindi kile si ndo alistop kwenye uchawi. Sasa hivi si ndo karudi kwa spidi ya 4G kwamba waliona anavyoniweka lile tumbo wameniweza. Kumbe wanijui mimi mwenyewe pia na mimi niko vizuri zaidi ya Kigagula. Kwa hiyo mimi ndio maana nawashangaa. Kwa hiyo mimi kutokuniogopa ni kwa sababu tayari kasharudi kwenye mizimu, anafanya kazi za uchawi kama kawaida.
Anajifanya tu ajui mama yake alipo, ni kwamba anawekea majirani cover waone kwamba yeye ni mwema, ili wakati mama yake alikoenda anapajua vizuri tena mwanzo mwisho, kwa sababu lazima watoke usiku wakawange, lazima watoke usiku wakutane.
Mm. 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 Mm.
Leo ajifanye mama yake ajue alipoenda vipi?
Mm. Lakini kwa alichokifanya Hadija kuja kulalamika kuwa akimtafuta mamake, unahisi kwamba ni kweli anajificha nyuma nani, au kweli hata atakuwa ajui kabisa mamake alipo, ndio maana akaamua kuja kwa na mm.
Anajua babu, anajua vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe pia mchawi. Kwa hiyo anavotoka usiku ina maana anajua mwanzo mwisho.
Mm.
We mama yako mgonjwa, si unanielewa? Kwanza hapo nikuulize tu swali moja lenye mbano, hata yeye mwenyewe pia akilisikia litaona kabisa ameheiwa.
Mm. Mm.
Mama yake mgonjwa, mgonjwa unaweza kumwacha akatoka nje mwenyewe usiku, akuage kabisa, mwanangu naenda chooni.
Mm. Hapana. Hapana.
Mgonjwa anayeumwa atembei bila kumshika. Wewe unaelewa mpaka hapo? Na maana tayari kuna sintofahamu pale.
Mm.
Yeye ndo atueleweshe vizuri mama yake kaenda wapi. Lakini asitufanye tena ananiulizia mama yake kaenda wapi, atakuwa ana milabwa yule.
Mm. Mm. Lakini Mama Salama, kuna kauli umezitamka, kauli tata, yaani ni kauli ambazo sio rahisi kwa mtu kuzinyumbua haraka haraka na kuelewa hii inamaanisha kitu fulani. Umemwambia sasa ni zamu yako na wewe. Ile zamu yake inamaanisha nini labda?
Ana kidomodomo sana yule mtoto.
Mm.
Anajifanya anajua kuongea kama kameza kanda.
Alikuwa anamtafuta mama lakini.
Kumtafuta mama ndo hadi akaje kunilapia mimi wakati mama yake alikoenda anapajua. Mimi nikamweka mama yake namweka wapi?
Mm.
Mimi vyumba vyangu vimejigawa baba.
Mm.
Kuna cha Salama, kuna cha kwangu. Viwili nimeweka wapangaji. Haya mimi hivyo vyumba vina hicho chumba cha kufuga misukule naweka kwenye korido.
Mm.
Hiyo misukule naiweka. Mimi sina mavyumba loka wazi kama kwa mama yake anawekea misukule.
Mm.
Mama yake ana mavyumba mawili, yani hayo ni kwa ajili ya misukule.
Mm. Kwa hiyo sasa wewe umepanga kufanya nini? Maana kuna kauli hiyo bado tunataka tujue kiundani zaidi.
Nilichokipanga ni siri yangu.
Mm.
Wewe shuhudia kitakachofuata kifuatacho.
Kidogo unaweza kutudokeza kwamba
Siwezi, sinaga ushamba wa video, siwezi.
kwa hiyo sisi tuendelee kuja mapema kama tulivyowahi leo asubuhi na mapema.
Asubuhi tu.
Alitupigia akasema njooni leo nataka sasa nimtolee uchovu huyu mama.
Mwambie na kesho wapigie tena.
Kidogo naona umemudu bana.
Yes, kanipa siku tatu. Zitamkosti.
Lakini mama Salama, una uhakika kwamba kwa haya matukio yote Hadija alihusika hata kidogo kuweza kusababisha yale matatizo?
Atakuwa amehusika kwa sababu mama na mtoto siri yao moja.
Mm.
Si unaelewa? Mama na mtoto siri yao.
Moja.
Kwa hiyo sitaki kujaji sana.
Mm.
Wala sitaki kujua sana kwa sababu hata kwenye kuja kunisanifu yeye na mama yake alikuwa anakuja naye.
Mm. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Hadija naye pia ni miongoni mwa wahusika. Lakini mbona mganga hakumpiga pigo Hadija na alimpiga pigo mama Hadija? Maana ulisema kwa aliyehusika inabidi umlipize. Kwa nini sasa Hadija hakulipizwa na alilipizwa mama?
Hakulipizwa kwa sababu mhusika ni mama yake. Ila kwamba ishi kwamba mimi nitafanyiwa nini, na maana alikuwa anajua.
Mm.